Tumejipangaje sasa kwa ajili ya AFCON 2027 kwenye uwanja wetu wa Benjamin Mkapa?
Kwanza niseme kama ambavyo serikali imekuwa ikitoa taarifa na hatua mbalimbali kwamba uwanja unakarabatiwa. Ni waombe Wasafi, of course najua kuna kipindi mnakuja mje uone baadhi ya maboresho makubwa ambayo yameshafanyika. Unaona kwenye pitch, lakini yako maeneo uliona, kwa mfano nikikuuliza ile big screen ilivyokuwa inafanya kazi siku ile. Sababu pia kitu kingine ambacho mimi huwa na kwa kiasi fulani nasikitika ni namna ambavyo watu wanaangalia tu dosari moja inayojitokeza ndio inakuwa story. Lakini yako mambo mengine mazuri yanayoonekana wakati mwingine tunayasahau kuyazungumzia kama nchi, na tunaona maeneo mengine wanasifia. Kwa hiyo niseme kwamba yako maeneo mengi ambayo yamefanyiwa kazi. Ukiangalia kwa mfano hata eneo la waandishi wa habari kule la kukaa kule juu halikuwepo, limeshaboreshwa. Ukiangalia kwa mfano ile screen kubwa sasa ina perform standard ya juu kabisa. Ukizungumzia si Wembley, si Manchester, hata Benjamin Mkapa hiyo screen ina perform hivyo. Na CAF wenyewe waliposti kama uliona kwa namna ambavyo ilifanya vizuri na wakasema hiki ndicho tunachokitaka. Kwa hiyo ukiangalia viti sasa hivi vimeshaanza kubadilishwa. Kama uliona, of course kulikuwa na gap, lakini kulikuwa na viti baadhi ya sehemu uliona vimeshaanza kuwekwa. Tayari tuna viti 40,000 pale ndani vinaanza kuwekwa na 20,000 hivi karibuni vinawasili. Uwanja wote utakuwa na viti vipya. Ukiingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, sijui kama mliona ilivyokuwa inaonekana, ni tofauti na ilivyokuwa kule nyuma. Maanake tayari maboresho makubwa yamefanyika. Lakini ukiangalia mifumo yote ya umeme yote imebadilishwa, mifumo yote ya taa zile za kama uliona zilikuwa zinawaka, zile zote ni taa za kisasa 352 standard ya FIFA category A. Maana yake ni kwamba hata kama ukisema unataka kuleta kombe la dunia uwanja huu utumike hata kama ni usiku, ni standard ya FIFA. Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo ni makubwa yamefanyika. Kwa hiyo ni muhimu pia sisi kama Watanzania, kwa sababu pia unajua mpira wakati mwingine ni vita na ni siasa. Ziko nchi watachukua hiyo dosari wanaichukua kama story ili kuonekana kama vile Tanzania au Benjamin Mkapa ni mbaya sana. Lakini mataifa mbalimbali hata leo wanaomba kuchezea hapa Benjamin Mkapa, na ndio maana hata CAF wenyewe wako very sensitive. Wanafanya hata hivi kusema wanaufungia si kwa sababu kwamba labda ni mbaya sana, kwa sababu wao msisitizo wao ni kuhakikisha kwamba tunaacha nafasi kwa ajili ya kufanyia maboresho makubwa kwa ajili ya CHAN na AFCON. Na ndio maana sasa hivi umeona vile vifaa vya kisasa vilivyoshushwa Benjamin Mkapa. Maana yake mkakati mkubwa ni kwenda kumalizia sasa ile kazi ya mwisho ya ukarabati wa pitch yenyewe ili ikae kwa ajili ya CHAN na AFCON. Kwa sababu hata kama ungefanya ukarabati mkubwa sasa hivi alafu ukawa na intensive mechi nyingi, obviously utajikuta tu uwanja unaanza kuharibika kwa sababu unatumika.
Ni yale yale.
Yaani hata wewe hii unaona hii mic ukinunua ni mpya leo, alafu ianze kutumika kwa miezi mitano, alafu unataka uje ufanye mashindano ya kuonyesha mic ilivyo vizuri baada ya miezi mitatu, alafu mwingine ukakuta ndo amenunua sasa wakati huo. Obviously utakuta hii imeshatumika, itakuwa na changamoto. Kwa hiyo hayo pia lazima tuyajue na tuyaishi, si kwa sababu tu ya kwamba dosari ikionekana basi ni kupigwa mawe tu. Tunapokea kwa sababu sisi ndo watumishi wa pale, lakini tunajitahidi kuhakikisha kwamba ile dhamira ya serikali na wadau wetu kufurahi ni lazima iendelee kutekelezwa.